Uvida TV.
Naam, mtazamaji wa Uvida TV, leo kamera yetu ya Uvida Sport imefanikiwa kukutana na mchambuzi wa masuala ya michezo. Mchambuzi huyo leo tutapata kuhojiana naye mawili matatu. Naye mchambuzi huyo nipo naye hapa, atatuambia mengi zaidi kuhusiana na ligi yetu ya Tanzania, klabu bingwa, lakini na masuala mengine mengi ya kimichezo. Brother, vipi?
Safi, kwema bwana.
Kwema.
Asante.
Tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Martin Raphael au hata ukiniita Sulumo hujakosea bado. Natokea Arusha, wilaya ya Karatu.
Wewe ni mchambuzi wa masuala ya michezo hususani mpira wa Tanzania, lakini pia umejikita kwenye mpira wa nchi za nje huko, hasa La Liga nimekusikia huko. Unaionaje ligi kwanza ya Tanzania kwa sasa hivi?
Ligi ya Tanzania ni nzuri imeanza vizuri sana. Kuna timu ambazo hatukuwa tunazitarajia kwamba zinaweza zikawa na performance nzuri, hasa timu hizi ndogo ambazo huwa haziimbwi sana. Kwa mfano club kama Biashara nimeiona hapo kwenye table iko nafasi nzuri sana, mpaka nafasi ya 4. Nimeziangalia timu zingine ambazo kama Biashara, Azam ambao hatukutegemea kabisa kama leo anaweza kaongoza ligi na yuko juu hapo. Kwa hiyo ligi iko vizuri, iko vizuri.
Ukiangalia standings pamoja na performance za timu zetu za Tanzania haziendani sana sana na kile tunachokitegemea kwenye klabu bingwa Afrika. Kwa mfano tukimzungumzia Simba pamoja na Namungo hawako nafasi nzuri zile za juu ambazo tumezitegemea. Wewe unapata picha gani huko klabu bingwa tunakoelekea?
Ligi ya mabingwa haidepends table yako ilivyo kwenye nchi yako. Yaani haina maana kwamba wewe ukiwa unaongoza ligi ndio utaenda kufanya vizuri klabu bingwa kule. No. Klabu bingwa na ligi kuu inavyochezwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kumbuka kule ni mtoano na hii hapa ni ligi. Kwa hiyo inategemeana na jinsi gani makocha wa hizi timu mbili ambazo watatuwakilisha kwenye klabu bingwa wataenda kushindana vipi na klabu zile ambazo sio za Tanzania.
Unaichukuliaje performance ya klabu ya Simba? Tukiangalia ukuta wake, inasemekana kwenye mitandao sana sana kwamba ukuta wake hauko vizuri, na ukiangalia Plateau ni ya Nigeria iko vizuri inavyosemekana huko kwamba matokeo yake naye ni mazuri. Kwa hiyo unaipata picha gani ukiangalia Simba huko mbeleni ikikutana na klabu ya Plateau ambayo unaanzia tena Simba inaanzia ugenini?
Ukuta wa klabu ya Simba kiukweli umeruhusu magoli, nafikiri magoli mengi sana. Kwenye ligi yetu hii hapa ya ndani tumeona imeruhusu sana magoli mengi. Ukuta wa klabu ya Simba umeruhusu magoli mengi sana kiukweli, tangia ligi imeanza umeruhusu magoli mengi, na hilo naamini mwalimu wa klabu ya Simba Sven ni mwelewa, itakuwa ameliona na atalifanyia kazi. Na kama sikosei mwanzo nishakwambia kuwa klabu bingwa CAF wamesharuhusu kwamba klabu zote ambazo zinashiriki michuano yote ya CAF kuongeza wachezaji kwa ajili ya janga la corona, na huwa wanakuwa na utaratibu wao ule wa kuongeza wachezaji wawili kwa ajili ya CAF, michuano ya CAF yote.
Asante, tunashukuru kwa uchambuzi, tunashukuru kwa kuwa tumekutana na wewe. Najua ilikuwa ni bahati tu kukutana na wewe. Tuna imani siku nyingine tutakutana tena studio, na nikupongeze sana kwa kazi nzuri.
Asante.
Endelea kuperform kwenye kazi yako ya uchambuzi. Na mtazamaji wa Uvida TV, hapo ndo tulipofikia mwisho na mchambuzi wetu Martin Raphael Sulumo Tatok. Hapo ni kwa ufupi tu. Ukiendelea kututafuta zaidi au ukitaka kutupata zaidi na hii interview ukitaka kuiona vizuri, fuatilia YouTube channel yetu ambayo inaitwa Uvida TV. Tunakuomba ukifika pale subscribe channel yetu, gonga pale na alama ya kengele, utatupata. Asante.
Uvida.